Nataka tuwatafsirie wimbo lakini shida Kiingereza ndo shida.
Ni Kiingereza.
Na ndugu yangu, ulimaliza form 4 mwaka ulioisha, ulipata nini?
Ah, mimi nilipata A, na wewe?
Hata mimi nilipata A.
Na sasa shida ilikuwa wapi?
Sijui nikuelezee kwa Kikorino ama Latini.
Ah, nielezee kwa Kikorino.
Ndugu yangu, acha nikwambie.
Niambie.
Nilikuwa na kijana amuka mapema
Ndio ufanye nini? Sema tu kweli, uaibike shetani.
ndo nichaji simu ili wanitumie mtihani, ndo manake sikuwa nataka kuambia.
Hiyo ni mbaya. Muone ajui Kizungu lakini alipita mtihani. Sasa sijui tuongee Kizungu ama Kiswahili.
Wacha niongee Kizungu na utafsiri.
Sawa sawa.
Ladies and gentlemen,
Wanaume achana nao, wanawake wanaojua kukanyaga kwa ardhi vizuri,
guest and adjudicator.
Wageni na watakatifu wanaopeana na kunyang'anya alama. Tuachie hapo. Sema digital.
Digital.
Baba yangu ako digital. Baba yangu ni ule mtu ukimtumia message mwambie please send me 100 shillings. Hey, baba yangu atakujibu ati please send me 100 shillings too. Unaendeleaje?
Yaani anakujibu na message yenyewe.
Exactly. Na juzi nimeenda primary nione hao wanafunzi wa JSS wanaendeleaje kimasomo.
Ukaona nini?
Kitu ya kwanza kuona niliona headmaster na alikuwa amevalia suti mpya.
Suti mpya ya kazi gani?
Eh, hakuwa principal.
Sasa suti mpya itamfanya kuwa principal.
Mambo ya CBC bwana.
Na unajua hawa wanafunzi wa JSS pia wameenda kwa mtandao wakagundua hawa sio walimu wao. Hata kama nje wanakubali, lakini ndani kuna kashetani kanawaambia wapi walimu wetu bwana.
Na hii hali inaitwaje?
Hiyo ni academic accident.
Yaani ajali kimasomo. Na hata hiyo si muhimu. Jambo linishangaza ni yule kijana mmoja wa grade 5.
Alifanya nini?
Akamtusi mwenzake. Ati kwenda huko, baba yangu ni mjinga kushinda baba yako.
Hiyo inanikumbusha mwalimu wetu mgeni ambaye ameletwa juzi. Zuri hayuko hapa.
Alifanya nini?
Alipewa microphone asalimie, na kwa sababu alikuwa na huzuni ati ameletwa kwa shule ndogo, akafanya ati akasalimia ati habari matanga.
Na sasa mkajibu aje?
Nakwambia tulipasua kicheko.
Mlicheka aje? Na niulize, ni changamoto zipi mnapitia kama wasanii?
Changamoto ni mingi. Kwa mfano hii wimbo ya Vidas mnaijua? Hiyo wimbo inaimbanga na tuikiimba inaimba vitu zenye hazi make sense tuimbe. Vida, Charlie tomato, Charlie. Hapana, hapana, ngoja kwanza.
Nimengoja.
If you miss me, beat me the phone. You call me, I give you things. Sasa hapo kwa things ndio inanichanganya sana kama hii mambo ya delocalization.
Hey, sasa new delocalization ndo nini bwana?
Hujui?
Sijui.
Wacha nianze na delocalization. Ni ile hali ambayo mwalimu mzee anatolewa kaunti yake na anapelekwa kufanya kazi kaunti nyingine.
Ndio afanye nini?
Ndio ajipikie.
Na new delocalization.
Hiyo ni ile hali ambayo mwalimu mzee tu bado anatolewa kwa mfano Bungoma, analetwa Kakamega kufanya kazi na badala yake anampeleka transfer Bungoma.
Ndio afanye nini?
Ndio amiss familia yake.
Na wanafunzi mkapa mnapenda sana kuongelea walimu wa math na physics. Ati oh, mwalimu wa math akiona tu ni saa pia anaingia class anasema leo tunataka tusome radius kwa sababu hamjui kitu. Sisi hatuna haja na nyinyi. Sisi tunataka kuongelea huyu mwalimu wetu wa drama na choral verse yake.
Mr. Oscar Sudi.
Huyo. Na tukiwa shule kuna choral verse ingine alitufunza na ilikuwa inaanza na uchungu. Si tuichape. Ah, unaninyonga.
Nyongeka.
Unaninyonga.
Nyongeka.
Unaninyonga.
Nyongeza.
Sasa hapo kwa nyongeza ndio palileta shida. Palifanya tupigwe viboko. Na hata pia nyinyi mkiona kweli hiyo ingetupeleka wapi? Lakini ilitupeleka regional. Na tulipofika huko ikafika wakati wa matokeo. Honorable Adjudicator akasimama. Akaita namba 10 hatuko. Namba 5 hatuko. Namba 2 hatuko. Tukajua sisi ndo namba 1.
Lakini kuna kashida mahali. Honorable Adjudicator mmoja akasimama akasema ati wamesahau kitu. Mnajua alikuwa amesahau nini? Atukuita namba 9 na wakatuita sisi. Ilituuma sana, lakini saa hizi tuko Twitter, tuko Frastram, na tunaingiza pesa.
tuko Instagram, tuko Firegram Na niulize, ni nini ilikufurahisha ukiwa shule?
Kitu ilinifurahisha sana nikiwa shule ni stima kwenda usiku kama tunafanya mtihani na generator ikose mafuta, ile usingizi ya dawati.
Yaani ya kemu.
Na unajua hii usingizi ya chemistry inakuanga na madharau.
Yaani lesson ya chemistry inaanza saa 3:30. Mwalimu wa chemistry anaingia anafundisha, unaamua ulale angalau dakika 100. Ukilala saa 3:30, kuamka bado ni saa 3:30.
Yaani masaa haisongi.
Haisongi. Na nikuulize, ulisema ulipata alama ya A.
Kwanza naenda university bwana.
Unatamani kufanya kazi gani?
Mimi natamani tu kuwa principal kama baba yangu.
Oh, baba yako alikuwa principal?
Hapana, pia alikuwa anatamani kuwa principal.
Haya, naomba weke wimbo tukaribishe mheshimiwa. Karibu mheshimiwa.
Nenya khubukula nafasi ino.